Waheshimiwa Bunge, nimwite sasa Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso aje awasilishe hoja ya wizara yake.
Mheshimiwa Spika, asiyeshukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, baada ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga mbunge kuwasilisha taarifa ya kamati iliyochambua utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Maji ya mwaka 2023/24 na kupokelewa na bunge lako tukufu, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako likubali kupokea, kujadili na kupitisha mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Spika, naomba hotuba yangu yote ingie kwenye kumbukumbu za Bunge. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, afya njema na kutuwezesha kukutana siku ya leo. Aidha, kwa namna ya kipekee nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uongozi imara na wa vitendo aliouonyesha katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali yake ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais ametuonyesha kwa vitendo sisi wasaidizi wake maana halisi ya uongozi unaojali mahitaji ya wananchi na maslahi mapana ya nchi kupitia falsafa aliyoiasisi ya 4R inayomaanisha maridhiano, stahimilivu, mageuzi na ujenzi wa nchi. Sisi watu wa sekta ya maji ni mashahidi na wanufaika wakubwa wa uongozi wake mahiri, na namna pekee ya kumshukuru Mheshimiwa Rais ni kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na maisha marefu na kufanya kazi kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini.
Mheshimiwa Waziri, Waheshimiwa Bunge, punguzeni kidogo sauti. Nazungumza mambo ya msingi sana, lakini mko hapa ndani. Kama ni lazima kuzungumza kwa sauti sana, unatoka nje alafu unarejea. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini katika nafasi hii ya waziri wa maji. Heshima na imani aliyonipa ni kubwa sana, na kupitia bunge lako tukufu niendelee kumwahidi kwamba nitaendelea kuitumikia nafasi hii kwa uadilifu, uaminifu na uwezo alionijalia Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha serikali inatimiza malengo ya kuwapatia wananchi vijijini na mijini huduma ya uhakika na toshelevu ya maji safi na salama, na pia kuhakikisha maji ya kutosha yanapatikana kwa ajili ya shughuli nyingine za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango kwa kazi kubwa anayoifanya katika kutimiza azma ya serikali ya awamu ya sita ya kuijenga Tanzania kuwa nchi yenye maendeleo na uchumi shindani. Mheshimiwa Spika, napenda pia kumshukuru Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge kwa uongozi wake mahiri na kwa namna anavyoisimamia kikamilifu uwajibikaji wa viongozi na watumishi serikalini kwa lengo la kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora. Vile vile naomba kumshukuru Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuwatumikia wananchi katika nafasi hizo zote mbili muhimu. Mheshimiwa Spika, napenda nikushukuru wewe binafsi kwa uongozi wenu mahiri kwa kuliongoza bunge letu tukufu. Aidha, natoa pongezi nyingi kwako wewe Mheshimiwa Spika kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuwa rais wa Muungano wa Mabunge Duniani, yani IPU, na kuweka historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kutoka Afrika kuchaguliwa kutumikia nafasi hiyo. Kuchaguliwa kwako kwenye nafasi hiyo ya juu na yenye hadhi na ushawishi mkubwa duniani ni uthibitisho wa umahiri na weledi wako katika kutekeleza majukumu yako, na kwa hakika umeijengea heshima kubwa nchi yetu. Mimi nikutakie kila heri na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika majukumu yako. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Naibu Spika Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wenye viti wote akiwemo Mheshimiwa Najma Murtaza Giga mbunge, Mheshimiwa Leonidas Philip Mwanyika mbunge na Mheshimiwa Mwenyekiti Daktari Joseph Kizito Mhagama mbunge kwa kazi nzuri wanazofanya kwenye bunge letu tukufu. Pia tunatoa pongezi kubwa kwa wabunge wote kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuwatumikia wananchi na kwa ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza majukumu yangu kwenye majimbo yao. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira kwa ushirikiano wao wa karibu wanaonipa katika utekelezaji wa majukumu ya sekta ya maji. Kamati imefanya kazi kubwa ya kuchambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2023/24 na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2024/25. Maoni na ushauri uliotolewa na kamati umekuwa ni msaada mkubwa kwa wakati na maandalizi ya bajeti ya wizara yangu. Napenda kuiahidi kamati kuwa tutaendelea kutoa ushirikiano, kupokea maoni na ushauri na kuifanyia kazi kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya maji. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Waheshimiwa wabunge, familia za marehemu na Watanzania wote kwa vifo vya wapendwa wetu hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili, na hayati Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu. Vile vile naomba kutoa pole kwako wewe Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu, familia za marehemu, ndugu na wananchi wa majimbo ya Mbarali na Kwahani kwa vifo vya Mheshimiwa Francis Ronald Mtega aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali na Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdul Wakil aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwahani. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amin. Mheshimiwa Spika, natoa pole kwa wananchi wa wilaya za Hanang', Rufiji, Liwale, Kilombero, Arusha, Malinyi pamoja na El Nino na Masika. Mafuriko haya yamesababisha majeruhi, uharibifu wa mali na miundombinu ya barabara, umeme, maji pamoja na kadhia nyingine mbalimbali. Aidha, ni washukuru wadau wote walioshirikiana na wizara yangu na serikali kwa ujumla katika kuhakikisha waathirika wa maafa hayo wanapata huduma muhimu ya maji safi na salama na huduma nyingine za kibinadamu ikiwemo chakula. Mheshimiwa Spika, naomba pia nichukue fursa hii kumshukuru kwa mara nyingine Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge kwa hotuba yake aliyowasilisha hapa bungeni kwa umahiri mkubwa. Hotuba hiyo imetoa dira na mwelekeo wa utekelezaji wa shughuli za serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha mwaka 2024/25 pamoja na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 hadi 2025. Aidha, nawapongeza mawaziri wenzangu walionitangulia kuwasilisha hoja zao na wabunge waliochangia hoja hizo. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe pongezi za dhati Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tupo katika dunia shindani na kwa kuwa kwa jambo mtu anapofanya vizuri ni vyema ukampongeza. Nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu kuipongeza Dar Young Africa kwa kuendelea kusambaza maji nchi nzima. Mheshimiwa Spika, nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa kweli kwa Yanga hii haikamatiki wala haishikiki. Na niseme wazi kabisa, kwa upande wetu wa Msimbazi tuendelee kujipanga, na kwa kuwa sisi ni chama kubwa tutajipanga vizuri. Ukubwa ni kuvumilia, tuendelee kuvumilia na imani haya ni mapito, tutaendelea kufanya vizuri. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya ya utangulizi, naomba sasa nichukue fursa hii kuwasilisha hotuba ya bajeti ya wizara yangu yenye sehemu kuu tano ambazo ni hali ya sekta ya maji nchini, mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023/24, mafanikio yaliyopatikana na changamoto na hatua zilizochukuliwa, na mpango na bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2024/2025. Hali ya sekta ya maji nchini. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kuelezea hali ya sekta ya maji nchini inayojumuisha rasilimali za maji, huduma za ubora wa maji na huduma ya maji na usafi wa mazingira vijijini na mijini kama ifuatavyo. Hali ya rasilimali za maji na ubora wa maji. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inakadiriwa kuwa na rasilimali za maji zinazofaa kwa matumizi mbalimbali za wastani wa mita za ujazo bilioni 126 kwa mwaka.
Kiasi hicho kinahusisha maji juu ya ardhi mita za ujazo bilioni 105 na maji chini ya ardhi mita za ujazo bilioni 21 kwa idadi ya watu milioni 59.8 wa Tanzania bara kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa kiasi cha maji kilichopo kwa mtu ni mita za ujazo 2105. Kiasi hicho kipo juu ya kiwango cha chini cha mita za ujazo 1700 cha mahitaji ya maji kwa mtu kwa mwaka kinachokubalika kimataifa. Hali hiyo inaonyesha kuwa nchi yetu ipo juu ya kiwango cha uhaba wa maji, yani water stress. Hata hivyo, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa vyanzo vya maji, kiwango hicho kinaweza kupungua zaidi endapo hatua stahiki hazitochukuliwa. Mheshimiwa Spika, taifa letu lina usalama wa maji, lina maji mengi kwenye maziwa, mito, mabwawa na chini ya ardhi. Kazi yetu kama Wizara ya Maji ni kuyafikisha maji hayo kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, hali ya ubora wa maji. Mheshimiwa Spika, ubora wa maji katika vyanzo vya maji hutofautiana kulingana na jiografia, tabia nchi na mabadiliko ya tabia nchi, shughuli za kibinadamu na hali ya miamba. Takwimu zinaonyesha hali ya ubora wa maji kwenye vyanzo vya maji juu na chini ya ardhi inawezesha ustawi wa ikolojia na hivyo vinaweza kuendelezwa kwa matumizi ya sekta mbalimbali. Pamoja na hali hiyo ya ubora wa maji, bado kunahitajika jitihada za pamoja za kuzuia uchafuzi na pia kurejesha na kuimarisha ubora wa maji katika vyanzo. Vile vile maji yanayosambazwa vijijini na mijini yameendelea kukidhi viwango vya kitaifa vya ubora wa maji kwa matumizi ya kunywa na kupikia pamoja na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa maji vijijini. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa huduma ya maji vijijini umefikia wastani wa asilimia 79.6 mwezi Desemba 2023 kutoka wastani wa asilimia 77 mwezi Desemba 2022. Ongezeko hilo limetokana na kutekelezwa kwa miradi ya maji 632 yenye vituo 7956 vya kuchotea maji vyenye uwezo wa kuhudumia wananchi milioni 4,740,959. Hali hiyo inafanya jumla ya wananchi wanaopata huduma ya maji kufikia milioni 34,950,368 kati ya wananchi milioni 39,232,999 wanaoishi maeneo ya vijijini. Dhamira ya serikali ni kuona zaidi ya asilimia 85 ya wananchi wa vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, nataka niwahakikishie waheshimiwa ndugu zangu, waheshimiwa wabunge wa majimbo ya vijijini kama Pangani, tunakoelekea tunahama kutoka kwenye vituo vya kuchotea maji na kuelekea kwenye kuunganisha maji katika kaya na majumbani. Kwa kuwa vijijini kuna nyumba nzuri zinazohitaji huduma hiyo, wananchi wa vijijini nisikieni, endeleeni kujenga nyumba nzuri, maji ya kuweka ndani yanakuja. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mijini. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo ya mijini umefikia wastani wa asilimia 90 mwezi Desemba 2023 kutoka wastani wa asilimia 88 mwezi Desemba 2022. Ongezeko hilo limetokana na kukamilika kwa miradi ya maji 85 inayohudumia wakazi milioni 4,641,505 wa maeneo ya mijini. Dhamira ya serikali kuona zaidi ya asilimia 95 ya wakazi wa mijini wanapata huduma ya maji safi na salama ifikapo mwaka 2025. Kwa upande wa huduma ya uondoshaji maji taka, Mheshimiwa Spika, mtandao unaotoa huduma hiyo nchini umefikia kilomita 1455.93 mwezi Aprili 2024 na idadi ya wateja waliounganishiwa katika mtandao imefikia 58,650. Kwa maeneo yasiyofikiwa na mtandao, huduma ya maji taka hutolewa na magari maalum ambayo hukusanywa na kutibiwa kwenye mabwawa ya kutibu maji taka. Mheshimiwa Spika, mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 fungu namba 49 ya Wizara ya Maji liliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 756.2, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 60.3 ni fedha za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 695.8 ni fedha za maendeleo. Kati ya fedha za maendeleo ni shilingi bilioni 407. Kwa upande wa fedha za matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 42.3 ni kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi wa wizara, RUWASA na chuo cha maji, na shilingi bilioni 18 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, hadi mwezi Aprili 2024 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 638.7 sawa na asilimia 84.5 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 593.4 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 356.9 sawa na asilimia 87 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 236.5 sawa na asilimia 81.9 ni fedha za nje. Kwa upande wa fedha za matumizi ya kawaida, jumla ya shilingi bilioni 45.3 zimetolewa, ambapo shilingi bilioni 36.5 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 8.8 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa programu na miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa programu na miradi ya maendeleo kwa mwaka 2023/24 umeainishwa katika maeneo ya usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji, huduma za ubora wa maji, huduma za usambazaji maji safi na usafi wa mazingira vijijini na mijini na kazi mbalimbali zitakazotekelezwa katika taasisi chini ya wizara pamoja na masuala mtambuka. Mheshimiwa Spika, usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji. Mheshimiwa Spika, usimamizi wa rasilimali za maji unahusisha ujenzi na ukarabati wa vituo vya kufuatilia mwenendo wa rasilimali.